Hayawi hayawi finally sasa yamekuwa moja kati ya vitu ambavyo vimesubiriwa kwa muda mrefu sana, design kama vinaenda kutokea, ila katika hali ya utofauti mkubwa sana. Miongoni mwa vitu ambavyo asilimia kubwa katika ulimwengu wa burudani walikuwa nakisubiri ni video ambayo imesubiriwa sana, si kidogo, ni sana. Tumeahidiwa si video ya kawaida na si video ambayo ni ya kuibeza, ni video bora ambayo ameahidi kuifanya katika ubora zaidi. Hii ni kutokana na ukweli kwamba audio yenyewe imeenda viral, Nigerian wamevibe nayo kinoma noma. Moja kati ya post ambayo ameiposti Sky Tanzania, Frederick Bundala, CEO wa Simulizi na Sauti SNS, amethibitisha ubora wa Single Again ya Harmonize, ambako ameanalyze vitu vitatu baada ya star mmoja wa Nigeria ambaye ni msanii pia kupita na verse yake kwenye beat pamoja na chorus ya Single Again ya Harmonize. Ameandika mambo mengi sana pale, lakini kubwa zaidi alilolizungumzia yeye ni kwamba kupenetrate katika soko la Nigeria si jambo dogo, hivyo Harmonize inabidi kupongezwa kwanza kabisa kuwafanya wa Nigeria kuacha Afropop yao na kufuse kuingia, kuswitch kuingia na kuimba amapiano. Lakini pia akampongeza Harmonize kwenye moja kati ya kitu alichokifanya kwenye project yake hii kwamba melody kali kwenye mapiano hakuna sehemu yoyote ambayo itakataliwa ama itapingwa. Sasa yeye mwenyewe Harmonize ametusanua juu ya ujio wa video yake hiyo na utofauti utakaofanyika humo ndani. Nini ambacho amekifanya na ni jambo gani? Nani director? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video, nitakujulisha mwanzo mpaka mwisho kitu alichokizungumza na kukiahidi Mr. Single Boy, a single man himself, Konde Boy Jesse Tembo mwenyewe amethibitisha jambo hilo. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usisahau kuturn on notification na kubonyeza alama ya kengele baada ya kusubscribe. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize Insta story ameshare videos nyingi sana. Kama ilivyokuwa kawaida, ni moja kati ya vitu ambavyo anaendelea kuvifanya katika kupromote nyimbo yake. Kwanza amemake headline kwa kubadilisha DP yake kuweka picha ya Chris Brown, moja kati ya kitu ambacho watu wanasema real recognize real, moja kati ya hustler, na yeye pia Harmonize ni hustler vile vile. Lakini kwenye Insta story yake amesema Single Again the video and the short film 20 minutes, dakika 20, akasema umeshindikana. So ni kitu ambacho amekifanya kwa maana ya kwamba video ya Single Again itakuwa ni movie fupi, ni filamu fupi ambayo itahusisha dakika 20 katika filamu hiyo fupi, na mtu ambaye alipewa kazi hiyo kuifanya alikuwa ni director Ken, na amemwambia kabisa umeshindikana. So dakika 20 tuzitarajie ndani ya Single Again. Hii inaweza ikawa ni kipengele ama sehemu nyingine ya mabadiliko makubwa sana kwa Harmonize kupitia industry yake, kwa sababu alituahidi bwana kwamba atakuja na kitu chenye utofauti kutokana na mapokezi pia kuwa ya tofauti sana ya Single Again. Sasa kuja na video yenye dakika 20 kabisa ni filamu fupi ambayo nadhani wengi wamejaribu kufanya short film, wamewahi kufanya AY Fit U pamoja na Mwana FA, ilikuwa within 5 minutes, lakini pia amejaribu kufanya Disaster, japo inakuwaga in terms of motion pictures kama animations hivi alizifanya kwa dakika 8 na mambo kadha wa kadha, ila kwa Harmonize safari hii ni ya utofauti kidogo. Tuliona set location akiwa na director Ken, alituonyesha baadhi ya vifaa ambavyo vinafanyika, baadhi I mean vimetumika, lakini baadhi ya vitu vinavyofanyika location tukihisi ni video ya kawaida, na kuchelewa kwake kutoa video ndiko kunakofanya hii ngoma inaendelea kwenda viral zaidi. Nimekuletea charts zinavyoonyesha namna ambavyo imekuwa ina trend namba 1 Shazam katika maeneo na nchi tofauti tofauti za Afrika, lakini pia nimekuonyesha namna ambavyo mataifa tofauti tofauti barani Afrika wameipokea, na saizi kilichoanza kuonekana ni baadhi ya wasanii tofauti tofauti kufanya challenge kwa kutia vesi zao. Hii ndio imekuja kuongeza ukubwa zaidi wa ngoma hii. TikTok alimeweka juzi tu tayari ishakuwa na videos zaidi ya 600,000.
Ambazo watu wanaendelea kujirekodi na wanazitumia. Ni kitu ambacho si kidogo. Wanajisemea wachambuzi wa muziki kwamba miongoni mwa tobo ambalo Harmonize kalipatia, basi Single Again ni bonge moja la tobo. Karibia mwezi sasa ngoma tangu imetoka inaendelea kulia na haichuji kila mara. Amekuja kumshusha Abigail Chams na moja kati ya project yake kali kabisa akiwa na Toto Badi Marioo, ambayo hii pia ni kubwa, ni bora. Abigail Chams mwenyewe kamshukuru Harmonize na watu wote ambao wamekuwa wakimsupport. Nitakuja na story yake vizuri zaidi baadaye, ila kwa haraka haraka Abigail anasema alianza kucheza muziki tangu akiwa msichana mdogo sana, na anasema alikuwa akicheza na masufuria na anafanya kama ngoma, alafu mswaki anafanya kama ni microphone vile vile. Kwa hiyo anasema muziki yeye uko ndani ya damu yake, na leo hii wimbo wake umeshakuwa ni namba 1 Tanzania akiwa na Marioo. So ameshukuru watu wote ambao wamemsupport, wasanii wote ambao wanaamini katika kipaji chake, na nzuri zaidi ametoa appreciation kwa Marioo ambaye ndiye ameshirikiana kwenye hiyo ngoma. Tunamfahamu kwenye upande wa mapiano Marioo hana ubishi, tuseme hana upinzani kwa Bongo, ashakuwa ni father wa mapiano na anafanya poa zaidi. So Single Again ni moja kati ya ngoma ambayo ipo katika miondoko ya mapiano, ila tone namna alivyoitumia Harmonize amejitahidi kuswitch kwa namna moja ama nyingine. Ukiangalia katika nyimbo ambazo zimekuwa na mafanikio ndani ya mwezi kupitia katika ukurasa wa YouTube, nyimbo zilizokuwa na mafanikio muda wote pamoja na Apple Music, kuna Single Again ya Harmonize, kuna Yatapita ya Diamond Platnumz, lakini pia kuna Zuena ya Diamond Platnumz, kuna Mahaba ya Ali Saleh Kiba nayo imefanya vizuri zaidi. So uzuri ni kwamba ile top 3 ya Giants Artists in Tanzania wote wapo kwenye charts na inaendelea kufanya poa. Nini tafsiri yake? Wewe unahisi ni ina implication gani kwenye muziki wetu? Inatuambia nini zaidi tunapoona hawa miamba watatu ambao kila mmoja design kama ameshakuwa na utawala wake, kila mmoja tayari ameshakuwa na ile fan base yake ambayo imesimama na wote tunaona kwenye chat. Unahisi ni kipi kinachoenda kutokea? Je, unachukuliaje uwepo wa Single Again ambayo ni ngoma inaendelea kufanya poa zaidi? Nini akifanye Harmonize ili kuifanya kuwa kubwa zaidi na kuendelea kuitangaza Tanzania? Binafsi natamani kuona remix ambayo anaweza kaweka mastaa wakali ama wasanii hata wadogo wadogo wengi tu walioko nchini Tanzania ili kuendelea kutupa nafasi kuendelea kuitangaza Bongo Flava ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kwa ukubwa zaidi. Hakuna siri tena, kwa sababu tunaweza na tunaweza tukafanya kitu kikubwa zaidi ya hiki ambacho kinaonekana sasa. So nini kinachotakiwa kufanyika ni kuendelea kubebana, kushikamana, kusaidiana na kupeana support kadri siku zinavyozidi kwenda. Hongera Harmonize, hongera Konde Music Worldwide. Tunasubiri hizo dakika 20. Je, tutakuwa disappointed au itakuja kwenda zaidi? Watu wanasema kwa mfano kuna baadhi ya watu wanasema inabidi aachie tu video kwa sababu Jay Melody imeshawahi kumkuta hiyo audio ilienda sana lakini video haikwenda kiasi hicho. Ila mimi naamini kwa promotion ya Harmonize na namna watu ambavyo wamekuwa wakisubiri hii video, inshallah Mwenyezi Mungu anaweza kumjalia neema na khairi ikaenda zaidi. Tunafahamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wengi huwa hawafanyi project zao za muziki ma huwa hawaachii, so huenda video tunaweza tukaitarajia kuiona baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hicho ndo kitu ambacho nahisi kinaweza ikafanyika, kwa sababu katika huu mwezi, katika huu mfungo, wasanii wengi sana huwa hawaachii nyimbo. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji, acha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutana on notification, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Mwambie Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. The same applies to Facebook page ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.